Pongezi zangu za dhati kwa wote waliofanikisha shughuli hii ya kumbukizi ya maisha ya mpendwa wetu hayati Edward Moringe Sokoine, aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waswahili husema shughuli ni watu, watu tupo, shughuli imetimia. Hongereni sana. Kwa kipekee kabisa nipongeze familia ya Sokoine kwa kuendelea kumwenzi baba yao licha ya kuwaacha wakiwa wadogo. Huu ni uthibitisho kwamba hayati Sokoine sio tu alikuwa kiongozi bora, bali pia alikuwa ni baba na mwanafamilia bora. Tumesikia hapa kwamba hayati Edward Sokoine alikuwa ni mpenda maendeleo. Kwa nyakati mbalimbali alisisitiza kwamba kazi mojawapo kubwa ya wanazuoni intellectuals ni kuongoza mijadala kuhusu namna ambavyo nchi inavyoweza kujiletea maendeleo. Aidha, aliwataka kuhakikisha mawazo yao ya kimaendeleo yanawafikia watunga sera, vyama vya siasa na watendaji wa serikali. Na haya kwa bahati nzuri tunayaendeleza. Kila linapotokea jambo kubwa la kitaifa, mijadala kwenye ma TV, kwenye maredio na maeneo mbalimbali, wanazuoni wanajadili kwa faida ya Watanzania. Lakini niseme mimi binafsi naikumbuka kauli yake kuhusu elimu inayohitajika kwa ajili ya maendeleo. Na naomba nimnukuu, alisema, elimu inayohitajiwa vijijini kwanza kabisa ni kuimarisha na kuinua ustaarabu ili watu wasiridhike na maisha duni walionayo. Elimu aina ya pili ni ufundi, na ya tatu ni elimu ya kuelewa mazingira ya kijamii ili watu waelewe nafasi yao katika jamii wanazoishi. Nafurahi kwamba tumeweza kuyafanyia kazi kwa kiasi mawazo hayo. Kwa kuanzia mwezi Januari mwaka huu 2024 tumeanza kutekeleza sera ya elimu iliyoboreshwa inayojielekeza katika kuleta mageuzi makubwa vijijini kupitia elimu. Miongoni mwa maboresho tuliyofanya ni kuweka msisitizo kwenye elimu ya ujuzi ili wanafunzi wakihitimu wawe na uwezo zaidi wa kuchangia katika jamii zao na pia kutumia fursa zilizoko katika jamii zao. Ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu na kuleta mageuzi vijijini, ni lazima tuwe na vijana ambao pia wana elimu ya ufundi, ujuzi na mafunzo ya stadi za kazi. Kwa kuzingatia dhana ya mageuzi vijijini kwa maendeleo ya watu, serikali inaendelea kuboresha huduma za jamii na kuboresha miundombinu kote nchini, tena kwa kasi kubwa. Kwa mfano, amesema Balozi Sokoine hapa Monduli, kuanzia mwaka 2021 tumeweza kujenga shule ya msingi ya Imairete hapa Monduli Juu, lakini pia tumejenga shule ya sekondari Meserani, shule ya sekondari Mswakini na shule ya sekondari Lepurko. Tanisamehe majina ya Kimasai, ulimi wangu mzito kidogo, ambayo imefunguliwa hivi karibuni na tayari wanafunzi 40. Hii ni shule nzuri ya ghorofa, iko huko na uwezo wake ni mkubwa, lakini kwa sasa ina wanafunzi 40. Na hapa niwaombe sana ndugu zangu wa Kimasai, pelekeni watoto kwenye ile shule ili ikatumike kikamilifu.
Utaratibu huu wa kuwaenzi na kuwatunza viongozi wakuu wastaafu ni utaratibu unaojenga umoja, mshikamano, lakini na kuenzi na kutunza rasilimali muhimu sana katika taifa, kwa sababu huwezi kuiandika historia ya nchi yoyote bila kupitia kwa viongozi waliopita. Na kwa hivyo kupitia kuwaenzi na kuwatunza, tunaitunza historia ya nchi yetu, lakini tunaenzi maono yao, lakini tunaenzi matendo na mambo mazuri waliyofanya kwa taifa letu. Utaratibu huu unatuweka kuwa wamoja. Utaratibu huu unaifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama.
Mengi yamekuwa yakisemwa na kuandikwa juu ya hayati Edward Moringe Sokoine. Leo naomba niyaeleze machache ambayo pengine wengi walikuwa hawayajui. Pamoja na kuwa miaka mingi imepita, mpendwa kiongozi wetu ameendelea kuishi ndani ya mioyo yetu kutokana na aina ya maisha aliyoishi na jinsi alivyogusa maisha ya wengi.
Aliandika historia ya maisha yake kwa mikono yake, kwa aina ya maisha na matendo yake mema. Alimtanguliza Mungu kwenye kila jambo, liwe la familia, la kijamii au la kitaifa. Aliheshimu watu wote bila kujali umri, rika, jinsia ama wadhifa. Alithamini sana kazi. Alijua muda wa kuanza kazi ila hakujua muda wa kumaliza kazi. Alikuwa na msemo aliopenda kutumia kuhusu kazi na hata kwenye masomo. Alikuwa anasema ni lazima ufanye kazi na usome kwa bidii ili uweze kufanikiwa. Naomba ninukuu aliyokuwa anayapenda kuyasema, maneno aliyokuwa anapenda kuyasema. Alikuwa anasema, there is no royal road to success other than through hard work. Hakuna njia rahisi ya kupata mafanikio bali kwa kufanya kazi kwa bidii. Pamoja na kufanya kazi sana, bado alithamini muda wa kuwa na familia. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwake akiwa mapumziko ya Christmas hapa nyumbani na mwaka mpya kuagiza wasaidizi wake wote na walinzi waende kwao wakakae na familia zao na warudi baada ya mwaka mpya.
Kwa kumwenzi mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine, umeamua kuijenga hii barabara ya lami kilomita 11.66 kutoka Ngaleshi mpaka huku Monduli juu. Upendo wako haujaishia hapo, umeitazama pia barabara ya kuelekea Kia ili kuhakikisha watalii wanapokuja katika mji wetu wa Arusha wasipate kuwa na mateso na foleni kubwa. Tutaanza na kilomita 23 kama ulivyoelekeza, na kadri ya uwezo na fedha zinazopatikana tutaendelea kwenda na hatimaye tuweze kufika Kia. Mheshimiwa, nikushukuru pia tena kwa ajili ya barabara ya kutoka roundabout ya Kisongo kwenda kwenye soko la Kilombero. Ni barabara kubwa na muhimu kwa Wanaarusha wanaijua, na imani kubwa itaongeza chachu na kuhakikisha kwamba maendeleo ya mkoa wetu yanaenda vyema.